Emili, tunafahamu na mara kadhaa tumekuwa tukizungumzia kuhusiana mambo mbalimbali ambayo yanahusu vijana, lakini vijana hawa wamekuwa wengine wakizungumziwa katika mtazamo hasi na wengine wamekuwa wakitazama katika mtazamo chanya, na hii yote ni kutokana kwa namna gani hawa vijana wana uwezo wa kusaidia taifa liweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.
Mm. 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 Mm.
Lakini mara kadhaa swala zima la maadili limekuwa likizungumziwa na watu wengi, hata wanasema wale wahenga wanasema oh, vijana siku hizi wamekosa maadili. Mimi nikauliza swali, hivi hawa vijana wanapaswa kuwa na maadili mazuri, nani ambaye anapaswa kuwafundisha? Si umenipata eh? Lakini kama vijana hawana maadili, ni kitu gani ambacho kimetufikisha mpaka hapa kuona kwamba vijana hawana maadili? Natolea mfano lile jambo ambalo lilitokea Oktoba 29, ni kwa asilimia kubwa waliohusishwa ni vijana.
Mm. Mm.
Hata wale ambao walikutwa na kesi ya uhaini kwa asilimia kubwa walikuwa ni vijana. Sasa lazima tuangalie ni kwa namna gani hawa vijana wamekosa maadili, lakini pia kwa nini imepelekea kukosa maadili. Si tuko hapo eh?
Mm.
Ndio. Kwenye laini ya simu tuko na Ali Chonde ambaye huyu ni mkurugenzi wa Jukwaa la Vijana hapa nchini Tanzania, na yeye pia ni kijana. Tutakwenda kuzungumzia zaidi kwamba sasa nini tufanye ili kurejesha maadili kwa vijana, kwa sababu wamekuwa lalamikiwa kwamba vijana hawana maadili siku hizi. Hata kwenye gari ukienda umekaa, mzee amekaa pale, kijana asimami. Umeona bana eh? Sasa Ali Chonde, habari ya asubuhi.
Salama kabisa ndugu mtangazaji, habari za kwako huko?
Salama kabisa. Kwanza karibu sana kupitia BARAGUMU Live ndani ya Channel 10 kilicho bora kabisa.
Asante sana na nashukuru sana kwa kupata fursa hii pia.
Ndio.
Nashukuru sana,
Asante sana. Sasa mada yetu inakwenda moja kwa moja kwamba mara kadhaa tumeshuhudia vijana wakiwa wanalaumiwa kwamba hawana maadili, vijana siku hizi wamekosa maadili, ndio maana wamekuwa wakifanya mambo ambayo hayapendezi jamii ambayo inamzunguka huyu kijana. Sasa je, ni nini kifanyike ili kuweza kurejesha maadili kwa vijana? Karibu.
asante sana kwa mada hiyo nzuri. Kwanza kuna mambo mengi kwanza yanayosababisha masuala haya ya mmomonyoko wa maadili, na sio moja kwa moja kulaumiwa tu vijana. Vijana tukilaumiwa tu moja kwa moja tunakosea. Hapa nitazungumza kama mkurugenzi, lakini pia nitazungumza kama kijana ambaye pia nipo kwenye hii sekta nyeti ya vijana.
Ndio.
Moja, sio tu vijana husika ambao ndio tunatakiwa tulaumiwe moja kwa moja, kwa sababu mmomonyoko huu umesababishwa na mambo mengi ambao pia umeruhusiwa na vyombo vya serikali. Moja, kuna masuala ya mitandao na teknolojia ambayo serikali pia inatakiwa lazima ikubali kwamba maisha sasa hivi yamebadilika. Kuna masuala ya kimtandao na masuala ya kiteknolojia. Sasa hivi kuna masuala ya kweli kupata taarifa moja kwa moja, tofauti na zamani. Tuna Nyerere anapokea taarifa kwenye chombo cha habari alafu anakuja kutupa habari. Sasa hivi habari tunazipata moja kwa moja na hakuna mchujo wa habari. Taarifa inakuja moja kwa moja, iwe ya upotoshaji iwe ya ukweli, inakuja moja kwa moja. Na sasa hivi vijana wengi ni wameelimika, wana elimu kubwa, wanapambanua mambo. Hata sasa hivi kiongozi unaweza ukazungumza jambo likapimwa, likachujwa, na likionekana lina upungufu wowote, lazima ujibiwe, unashambuliwa, inaonekana hili si la kweli, hili la udhaifu, kwa sababu vyombo vinavyotoa taarifa vimekuwa ni vingi sana, kila mmoja anatoa taarifa. Lakini pia kuna masuala ya uzazi na malezi. Hizi kwanza kupunguza sana ushirikiano wa wazazi kutokana na maisha magumu. Leo baba anawezekana akakataa majukumu yake, mama akabeba ule mzigo tu wa kubeba, hana uwezo wa kuwalea hao watoto. Leo hii umeona kabisa mtoto anazaa mtoto na mtoto naye anakuja kulea mtoto. Sasa hili swala pia linapelekea kwamba mtoto yule anakosa ule msingi ambao unaweza kumdhibiti katika kwenda kwenye jambo madhubuti ili aweze kufanya mambo yake kwa busara. Sasa kama anakosa mtu wa kumpa yale maadili na busara, maadili yale atayapata kwenye mitandao ya kijamii, atayapata kwenye jamii. Sasa hiyo jamii inayomzungumza au inayomzunguka, kuna mambo mawili, inawezekana ikawa ni jamii njema au inawezekana pia ni jamii ambayo ya kizazi ambacho pia kimevurugwa. Sasa akipata kizazi hicho kweli, na yeye lazima awe kijana aliyevurugwa, kutokana kwanza wazazi wenyewe wamevurugana, na yeye mwenyewe anaona maisha yake anajisimamia yeye mwenyewe, anawezaje kwenda kutoboa kwenye maisha haya? Lazima kweli aweze kubomoka katika hili. Lakini pia kuna masuala sasa hivi ya uongo na udanganyifu mkubwa sana.
Sasa utakuta hii pia inapelekea katika masuala ya kiuongozi. Utakuta kuna taarifa baadhi ikionekana tu taarifa zinaleta mkanganyiko, basi huwa zinapelekea watu wengi kutoamini vyombo fulani. Sasa ukiweka kutokuamini, maanake unaweza ukashawishi kwamba hawa wanaweza kutufanyia moja mbili tatu, na ndio maana katika mambo kama haya yanapelekea mambo mabaya sana, mpaka wengine wanaonekana sio watu wazuri. Lakini pia katika masuala ya mifumo ya kielimu,
Ndiyo.
lazima waweke masuala ya elimu ya masuala ya kimaadili na kiraia, watu wafahamu masuala ya maadili ya kwenye nchi, kwa sababu pia serikali inahusika na jukumu kubwa au zito la kufundisha. Maanake sio mzazi tu peke yake. Mzazi anaweza kamlea mtoto wake mpaka miaka 7. Baada ya miaka 7 mtoto yule anachukuliwa na serikali, anaanza sasa kulishwa yeye na serikali.
Ndiyo.
Kwa hiyo serikali inahusika pia katika malezi ya huyu mtoto, na ndio maana hapa anaelimika zaidi.
Asante. Ndiyo. Mimi ni kwa sekunde chache Ali Mchonde.
Kwa hiyo ndio.
Asante sana. Na nikushukuru sana kwa muda wako na maelezo haya. Nadhani kadri ya siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunakutana hapa tukizungumzia masuala mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na vijana ambao wanaishi katika msingi mzuri wa maadili kama ambavyo wazee wetu waliweza kuishi. Shukrani sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, tuko pamoja sana.
Asante. Na mtazamaji, tulikuwa tukizungumza Ali Chonde, mkurugenzi wa Jukwaa la Vijana Tanzania, na tulikuwa tunazungumzia tufanye nini ili kurejesha maadili kwa vijana, Emily, kwa sababu hivi sasa jambo likifanyika, unajua kijana huyu hana maadili, kijana huyu, lakini tuangalie visababishi gani ambavyo vimepelekea huyu kijana kukosa haya maadili. Na bahati nzuri mkurugenzi wa Jukwaa la Vijana Tanzania ameweza kuelezea kwa kina, na yeye pia ni kijana huyu. Ndio.
Mada ni kubwa sana Mwakapotela, inatuhusisha Watanzania wote. Kwa sababu kwenye kumshepu kijana hatuwezi kuachia majukwaa tu haya ya vijana peke yake. Lazima turudi pia hata kwa wazee wetu tuone wao waliwezaje, na ndio maana wakafika hapo walipo. Ili angalau inaweza kuwa ni msaada mkubwa pia kwetu vijana.
Shukrani sana. Mtazamaji, tunapata marudio ya Asubuhi Njema, tutarejea baadaye kukutana na wahariri. Hii ni Baragumu Live kupitia runinga yako ya Channel 10 kilicho bora kabisa.